I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance. Jabulani.
Mei 26, 2026, MwAnA kWeTu aliwasiliana na mhandisi mmoja ambaye alimuuliza, leo kaka, una mada gani? Kwa kuwa MwAnA kWeTu alielewa dhamira ya swali hilo, alicheka kidogo. Mhandisi akasisitiza akitaka jibu. Ndipo MwAnA kWeTu akasema, injinia, unapaswa kutambua kuwa unapokuwa mekoni umebandika maharage yako na kuchochea kuni vizuri. Juu ya chungu cha maharage umeweka chungu kingine chenye maji. Maharage yanapokuwa yameiva tayari, kuna haja gani ya kuendelea kuchochea kuni? Kazi iliyobaki ni kuipua ile sufuria ya juu yenye maji yaliyochemka, uyaunge kwenye maharage, kisha uandae ugali wako. Ukishakamilisha, kula kwa utulivu, maana kazi imekamilika. Hakuna sababu ya kupoteza muda kutafuta kuni au kuchochea kwa moshi usio na tija.
Sibal kheri mpenzi, waonaje hali yako? Wawaonaje wazazi nyumbani utokea hapo? Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako. Ewe hachomozi na kupenda peke yako.
Usiingie simanzi, sura yangu mali yako.
Na kuikosa siwezi, sikia langu tamko.
Wengine wachomozi na kupenda peke yako.
Nimefanya uchunguzi na akili maneno yako, hiyo na wazi wazi ni ishara ya pendo lako.
Milele nitakuenzi, natoa ahadi kwako.
Ewe hachomozi na kupenda peke yako. Sayansi kiumbui ndani ya maumbo yako,
Na mimi simtambui mwenye sifa kama zako.
rangi yako ya samawi kama sufi ngozi yako.
Nakuzikosa cheko na bashasha zako, wallahi sijichukui,
Mwozi na kupenda peke yako.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu,
Kwa desturi ya dunia nzima, mwanamume kama ana kazi na mkewe hana kazi, mwanamume anakubaliwa ni mtunzaji wa mkewe. Kwa sheria hizo hizo, mwanamke ana kazi, mwanamume hana kazi, mwanamke hatazamiwi kuwa ni mtunzaji wa mumewe kwa sababu mumewe hana kazi. Kwa hiyo ingawa mwanamume anasaidiwa amtunze mkewe, mwanamke hasaidiwi amtunze mumewe. Sasa hiyo ilikuwa kwanza ni ule ubwana mkubwa tu kwamba mwanamume ndiye bwana mkubwa, kama kuna kutunza responsibility ni yake, yeye ndiye anatunza mwanamke. Lakini pili, sasa ikatokea sasa ni madai ya mama vile vile, ni madai ya mama vile vile kwamba baba hana haki na hiyo, hana haki na chake, na ikawa kwa sheria hizo hizo mama kama ana kazi mumewe hana kazi, mumewe hawezi kudai kisheria atunzwe. Mke anaweza kudai kisheria atunzwe, mume hawezi kudai kisheria atunzwe. Sasa sheria hazina budi, sheria za nchi zibadilishwe, zibadilishwe, zibadilishwe kuleta usawa katika sehemu zote ambazo hazina. Kazi moja ya kina mama, ya chama kundi la kina mama ni hiyo, kukumbusha sehemu ya sheria na tabia ambayo inazuia usawa, na hasa upande wa sheria zibadilishwe na zianze kutekelezwa, mbanano wa kisheria. Lakini kwa kufanya hivyo mnapambana na wanaume.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Baada ya maelezo haya, mhandisi aliagana na MwAnA kWeTu na kuondoka zake. MwAnA kWeTu akaendelea na shughuli zake, akafika sehemu nyingine ambapo alikaribishwa na watu waliokuwapo. Mmoja wao akasema, leo MwAnA kWeTu kafika kwetu, bahati iliyoje, au pengine amekuja kwa sababu Asha amerudi. MwAnA kWeTu akajitetea, jamani, mbona mimi huja hapa mara kwa mara, huyu Asha alikuwa wapi? Mwingine akajibu, Asha alikuwa kwenye mkutano wa waandishi waendesha ofisi, unajua naye ni mdau wa taaluma hiyo. MwAnA kWeTu akashangaa, kisha akasema hilo sikuwa nalijua. MwAnA kWeTu akasema hilo sikuwa nalifahamu. Waliokuwapo wakacheka. Mmoja akasema, usijifanye haujui, wewe na Asha ni watu wa karibu sana, labda leo umekuja kujiandaa na sherehe ya Idi, maana Waswahili husema penye pengo ulimi hupita. Kauli hii ilizua mjadala mdogo. Mmoja akauliza, jamani, methali hii ina maana gani? Hata hivyo, kabla ya mjadala kuendelea, ugeni uliingia na mazungumzo yakakatika. MwAnA kWeTu akaagana nao na kuondoka zake. Alipofika sehemu yenye utulivu, akaamua kuyatayarisha makala haya kama yalivyo.
Mwana kwetu.
Mmoja katika hao ni mali, na mali haipatikani ila kwa mali. Unatoa mali, unapata mali. Kama jamaa yangu anafariki na mimi ndiye mrithi wake, basi vitu vyake navyorithi ni vyote, ni nyumba na mbuzi na kuku na kina mama, kwa sababu ni mali. Na kama ingekuwa hakutolewa mahari nisingemrithi. Hii inajulikana. Kina mama, fikirini sana kama kweli mahari na usawa vinakubaliana. Mahari na usawa haviwezi kukubaliana. Wewe na mimi ni watu sawa, basi tunakubaliana kuoana. Sasa kumbe mmoja katika sisi anatoa mahari, hiki ni kitendo ama kinavunja usawa ama kinasema hakuna usawa. Hili ningependa mkalifikiri. Na hili wanalitaka sio wanaume tu, lakini kwa sababu ya kasumba hata wanawake wanataka. Amepatana na mwenzake, wamekaa pamoja, mtu na mke wameoana, tena wengine wanaoana hasa wanaoana kisheria hivi. Lakini hii ya mila hii ya kutoa mahari haijafanyika hii. Baba hana ng'ombe au fedha za kutoa mila, mkewe anambana, sema lazima utoe mahari, unanichukua bure tu, hunithamini. Mahari na usawa havipatani. Kama vinapatana basi sasa wanaume tuwe tunatolewa mahari basi. Kama ni jambo, ni tabia jema tu ya kuonyesha kwamba unanithamini, basi mama na wewe nitolee mahari.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Simba na unguruma nchini Tanzania. Anguruma hapo Simba mcheza nani? Mwana Masanja oh. Anguruma hapo Simba mcheza nani? Ya Banza Sonio. Anguruma hapo Simba mcheza nani? Chicha wa machicha oh. Nambari wani. Halo, mwana wa Safi mduara.
Tafakari ya Mwanakwetu sikia leo ni nini? Mwanakwetu anasema kuwa matukio haya mawili ya maharage iliyoiva na lile la methali ya penye pengo ulimi hupita yalimpa tafakari kubwa. Anafafanua kuwa methali hii ina maana kwamba pale panapokuwa na udhaifu, hata kama ni mdogo, jambo linaweza kupenya na kusababisha athari kubwa bila ya kutarajia, kama ilivyo kwa ulimi wa binadamu, hupita pale penye pengo, si sehemu iliyofungwa. Vivyo hivyo katika maisha, udhaifu mdogo unaweza kufungua mlango wa matatizo makubwa. Hitimisho, Mwanakwetu anauliza, je, makala hii iitwe maharage yakishaiva hakuna haja ya kuchochea kuni, au kwenye pengo ulimi unapita?
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele.
Na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula. Ladika Kange, Yelo Masai, Zumena Malimoko, Habiti, Toto wa Ilala, Carbonare Kibore.
Hatimaye MwAnA kWeTu anachagua penye pengo ulimi unapita. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.